Ya ndugu mtazamaji, niliyopo kwenye maiki naitwa Rashidi almaarufu kama Chedi, na hii hapa ni Dope News TV. Mbele yangu hapa nipo na kijana ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, atakwenda kujitambulisha kwa majina yake. Sijui ndugu unaitwa nani? Karibu kwanza mjengoni.
Yeah, asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Honore Barzak au unaweza ukaniita HB kutokana na jina langu linavyo.
Amen, amen.
Sasa HB ni kwa ufupi zaidi sana. Yeah.
Ndio. Sawa ndugu watazamaji, hapa tupo na mada tofauti kidogo, haihusiani sana na nyimbo za Injili, lakini kitu kimoja ambacho tungependa kukizungumzia hapa ni kuhusiana na mzozo ambao unaendelea kule nchini Kongo. Nafikiri watu wote wanaona kinachoendelea, taarifa za habari, lakini mpaka sasa hivi bado hatujasikia Umoja wa Mataifa umeweza kuingilia kati mizozo hii. Hilo unalizungumziaje ndugu mtazamaji?
Unajua kuna baadhi ya vitu ambavyo unaweza ukavizungumzia kama kutokana na mizozo ambayo inaendelea kule Goma na huku ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kuna baadhi ya vitu ambavyo tunaweza kuzungumzia kama vile kuhusiana na vita. Kuna baadhi ya watu kama sisi hapa hivi tulizaliwa kipindi cha vita, tukakimbia kule, bado tuko na yani tulitoka kule bado tungali watoto, tuliacha vita mpaka leo vinaendelea.
Ndio,
So ni mambo mengi ambayo tunaweza kuzungumzia, lakini tunaweza kusema kwamba hii imezidi, na kitu ambacho kikizidi zaidi sana inakuwa ina kera zaidi.
ndio,
Na tukiangalia kama ilivyotangaza hapa juzi juzi ni kwamba ni zaidi ya watu zaidi ya milioni 6 ya Wakongomani wameshafariki kutokana ya toka mwaka 1996 mpaka sasa hivi.
idadi kubwa sana hii
So unajua kwamba ni idadi kubwa ya watu. Yeah.
Lakini vipi wewe upo Marekani, lakini vipi unaonaje, aiza kipi kifanyike ili labda pengine tunaweza tukawasaidia ndugu zetu ambao wako kule? Unaona kwamba tunaweza tukafanyeje kuwasaidia kwa sisi ambao tupo hapa Marekani?
Ya, kwa kusaidia ni kwamba unajua ukizungumza kitu msaada, ni kwanza mtu awe na moyo wa kusaidia. So ukitaka kulazimisha mtu akusaidie ni kama vile anaweza kukusaidia, lakini mwisho wa siku ataenda kusema vibaya, vitu kama hivyo nini, vitu kama hivyo. So kutokana na mambo ya msaada ni vitu ambavyo serikali na watu walio huku wao wanaongea mambo kama hayo, na wajue kwamba tunafanya vitu kama misaada.
Hiyo ni kweli.
Ni kama vile watu wachangize pesa, kwa sababu kuna watu ambao wanabaki mayatima na wengine wanabaki wajane, wengine yani hawana wake, vitu kama hivyo, vitu vimepotea, vitu vimeungua, vitu kama hivyo.
Ndio.
Yeah. Na kuhusu misaada, watume pesa tu ndio kitu kikubwa ambacho kinaweza kikaleta nani angalau ya mambo yakae vizuri kidogo.
Na unaonaje labda uanzishe propaganda mtandaoni, labda pengine ya kuwasukuma vijana wengine waweze kuwa na moyo kama huo ambao unaosema, kwa sababu vijana wa sasa hivi mara nyingi sana kitu ambacho kinawabeba mara nyingi sana ni pombe. Lakini unaweza ukakuta kwenye vijiwe mara nyingi sana hawataki kuongelea mizozo ambayo inaendelea nchini kwao, haswa mara nyingi wale ambao wametoka makambini, wametoka kambini, hawajui Kongo ni wapi, wanakuwa mara nyingi hawana uchungu na nchi yao. Hiyo unazungumziaje?
Ya, unajua kuna baadhi ya vitu ambavyo kama sisi hapa tulizaliwa Kongo, lakini nilitoka Kongo mimi kusema kweli bado ningali mdogo sana na sijui kitu chochote kile kuhusu Kongo.
Ndio.
Lakini yani kitu ambacho kilikuwa akilini mwetu ni kwamba vile nilizaliwa Tanzania. Kuna wale ambao walizaliwa Tanzania na ambao wale wametoka Kongo bado ni wadogo, alafu wamekomalia Tanzania. Sasa akili yote wanasema kwamba mimi ni Mtanzania, kwa sababu sijawahi fika Kongo, vitu kama hivyo. Na kitu ambacho mimi naona kinasumbua zaidi sana ni kwamba sisi vijana ambao tulizaliwa miaka hii ya nyuma nyuma ni kwamba yani hatuna hata muda ya kusema kwamba turithi kile kitu ambacho wazazi wetu walipitia, yani kurithi kama vile uadui na wale watu ambao waliwatesa wazazi wetu huko nyuma, vitu kama hivyo. So inaweza ikatokea kwamba kurithi uadui na mtu ni vibaya sometimes, na sometimes ni vizuri kwa sababu kile kitu kinampatia mzazi na kusema kwamba mwanangu ana uchungu na kile kitu ambacho alinifanyia watu huko nyuma. So inaweza ikasaidia kama vijana tukiungana na kusema tu kwamba tunataka tusaidie ndugu zetu au tunataka tufanye kitu kama hiki na kupeleka kama vile misaada na vitu kama hivyo. Yeah.
Ndio, labda turudi juzi kati hapa, kati ya sijui ilikuwa ni siku gani ile, nakumbuka Kongo iliweza kucheza mchezo wa nusu fainali, na nafikiri mchezo huo waliutumia kama ishara ya kuonyesha kwamba hawaridhishwi na kile ambacho Tokea kule nchini Kongo, mashariki ya Kivu ya Kaskazini, Goma pale.
Yeah.
Unahisije labda kile ambacho wachezaji wa Kongo walikifanya kweli kitasaidia kweli kupeleka ujumbe dunia mzima na pengine Kongo ikapata msaada kutatua mzozo? Unahisije labda kitasaidia kweli?
Ingesaidia kama yale mashirika ambayo yanayoonyesha mpira yangeonyesha kwa mataifa yote, kwa sababu ngoja nikwambie kitu fulani ambacho sisi hatukijui sisi wa Afrika. Kuna vita ambavyo vilitokea vya Ukraine na Urusi. Nchi nyingi ama ligi nyingi za barani ya Ulaya walikuwa wanaonyesha kusupport Ukraine, Urusi ya China vita na Ukraine, vitu kama hivyo.
Ndio.
So ile ishara ambayo wametumia Kongo kutokana na upande huu wa CAF ya kani ya mwaka huu, walitaka CAF waseme neno, lakini mpaka sasa hivi hawajasema neno lolote, na kuna baadhi ya channel kama vile Canal Plus yani hawakupendezwa na kile kitu, na
Ndio. Ni kama walibana hivi.
yani ni kama vile walitaka tu wayafutilie mbali, hayana maana.
Ndio, ndio.
Na kama kitu ukisema hakina maana, unaona mpaka rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo amekasirika, amekwazika, amesema kwamba kuanzia sasa hivi hakuna timu yoyote kutoka Kongo iwe vilabu ama timu ya taifa kushiriki katika michuano ya CAF ama vitu kama hivyo mpaka pale atakapotoka madarakani. Hii ni kuonesha kwamba ilimgusa sana, na ukimjua adui yako bwana, ni vitu ambavyo ni kama vile tu wanaogopa wenyewe, yani wanamjua nani ndo kichwa yale yote matatizo, ni kama vile wanamjua yao.
Ndio, lakini yapo mambo ambayo yanazuka mtandaoni mara nyingi sana, watu wanakuwa wakiposti, wana comment, wanasema kwamba serikali ya Kongo ni kama mara nyingi sana inakuwa inajibezi, tuseme labda kwenye masuala ya mpira, haswa pale timu yao inaposhiriki michuano kama ya chani mikubwa hii ambayo imemalizika leo, wanashindwa kuangalia. Unakuta mchezaji mmoja anapewa zaidi ya dala 1,000, lakini ukija kuangalia walinda usalama, anasikia kwamba hata dala 100 hawapati, hususan wale ambao wapo kaskazini kule Kivu. Hivi unaonaje kabisa, ni sahihi kwa mchezaji labda pengine kupewa zaidi ya dala 1,000 kwa kushiriki michuano, lakini mwanajeshi ambaye anaipigania nchi yake anakuwa anapata hata chini ya dala 100? Hivi ni sahihi au unaonaje, kitawapa kweli motisha wanajeshi ambao wanasaidia kulinda usalama kule nchini Kongo, au unaona kipi kifanyike kuhusu hilo?
Unajua kuna baadhi ya watu ambao kupigania nchi kwanza natakiwa uwe mzalendo, na kuwa mwanajeshi ni kama vile umekubali kila kitu unatakiwa, yani uko tayari kufa kwa ajili ya nchi yako.
Ndio.
Na tukisema upande wa mpira ni mambo mengine tofauti. Mpira wale wachezaji ni watu ambao wanachezea mpira, ni kama vile kazi yao. Unajua kuna kazi ya kusema kwamba hii ni kazi yangu, na kuna mtu anasema hii naona kama vile ni yani ni kitu ambacho cha kufa na kuzikana, yani kama vile yani hiki ni kitu ambacho mimi nakifanya kwa moyo wa kuipenda nchi yangu, na ndio waliopo wengi sana. Tukienda kama vile upande wa Fizi. Fizi kuna vijana ambao wamejitolea kama vile Mai Mai, wanafanya kwamba wao wanalinda usalama katika zoni ya Fizi, na hii ni Kivu ya Kusini kama sijakosea. So wanafanya usalama wao, na wale wengi wanajitolea tu, sio kwamba tu mpaka walipo na serikali. Ni yani vijana ambao wanajitolea kusema tu kwamba sisi ni wazalendo, tunataka tufanye tuandamane, yani tulete, yani tujaribu kuleta amani ya nchi yetu, vitu kama hivyo.
Kweli kabisa.
So wao kupokea hizo pesa wachezaji ni yani ni vile tu rais mwenyewe. Kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea, tukikumbuka kidogo kwamba hapo nyuma ilikuwa mwezi wa 12, yeye mwenyewe alisema kwamba kitu kimoja ambacho atakachokifanya cha kwanza kabisa ni kuomba bunge lake likae chini aombe vita na Rwanda, lakini mpaka sasa hivi hakuna kitu chochote. Kama vile Rwanda sasa inataka ifanye mambo yake hadharani. Walikuwa na ficha zamani, lakini sasa hivi wanafanya hadharani.
Hadharani.
Yeah.
Na unaona labda muasi wa Kongo mara nyingi sana anashirikiana na nani sasa, hususan katika mzozo huu? Unaona ni kipi au ni wakina nani ambao ni chanzo cha matatizo yote haya Kongo? Labda pengine ni rasilimali ambazo zipo mchini, labda pengine wanataka tu aiteke nchi wake. Unahisi kipi chanzo ambacho kinasababisha mizozo hii kuanzia tangu enzi za mababu zetu mpaka sasa hivi bado amani haitawali, hususan kwenye mikoa yetu ile ya Kivu ya Kaskazini?
Tukiangalia katika upande wa nani mwenye chanzo na nani chanzo kabisa cha vita kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa hasa upande wa mashariki, Cha kwanza kabisa ni kutokana na ile eneo ni eneo ambalo lilibarikiwa sana rasilimali kama vile dhahabu na vitu vingine kama hivyo.
Mm.
So aliyekuwa chanzo pale tunaweza kusema kwamba ukiangalia katika nchi ya Rwanda, tunaweza sema kwamba Rwanda ndo tatizo.
Mm.
Inaweza ikawa tatizo kwa sababu wao ndo wanatumiwa, lakini chanzo kabisa anaweza kawa Marekani na Uingereza.
Mm. Mm.
Maana hizo ni nchi ambazo zina makundi yao ambayo ameweka kule, ikiwa Rwanda pamoja na Uganda. Huku kuna makundi yao ambao wanaofanya, unajua katika makundi ambayo yameundwa yale ya M23 ni makundi ambayo yameundwa, walio wengi ni Wanyarwanda, kusema kweli ni Wanyarwanda, lakini kuna baadhi ya watu wengine ambao hawajulikani na ni watu ambao wameajiriwa na Marekani pamoja na watu wengine wa magharibi huko pande za huko huko.
Ndio. Mm. Ndio. Mm.
So
Mm.
inawezekana tukasema kwamba ni Rwanda ndio ina attack, lakini tunajua nani unatakiwa angalia nani yuko nyuma ya ile jambo.
Mm.
So wale ni watu ambao wanatumwa na Rwanda inaweza ikahusika kwa sababu ni wao ndo wanaenda kule na ni mambo ambayo wanafanyika hivyo hivyo, kwa sababu kabila langu mimi Wabembe na Wanyarwanda mpaka sasa hivi hatunaga ule ukaribu sana. Inaweza ikatokea ukaribu, lakini so zaidi sana.
Mm.
Yani inaweza kusema Marekani ndo
Sawa.
chanzo.
Ya, nikiangalia hapa kwenye saa muda unazidi kututupa mkono, lakini kabla hatujamalizia, kumbuka hii ni Dope News TV, na kwa kuhitimisha tu kipindi chetu hichi, unaweza ukawashauri nini vijana sasa?
Vijana ambao walizaliwa Tanzania, ambao tulizaliwa Kongo lakini tukakomalia Tanzania ama nchi zingine tofauti kama vile South Africa, Kenya, Uganda, Burundi, lakini tuko Wakongomani.
Mm. Mm.
Tusiseme kwamba wale wanaokufa kule Goma sio ndugu zetu. Tuseme kwamba ni ndugu zetu na wanahitaji misaada kutoka kwetu, vitu kama hivyo. So ukipata nafasi ya kusema tu kwamba umesikia taarifa ya kusema tu kwamba kuna sehemu unaweza ukapeleka mchango wangu na ukafika kwa wale watu, toa mchango wako.
Mm.
Maana kitu kikubwa ambacho wanachokihitaji kwa sasa hivi ni, naweza kusema ni faraja. Na faraja watu ipata kama wale watu ambao walifariki warudi, hapana, hawawezi karudi.
Mm.
Mtu akishakufa anaenda. So faraja pekee ambayo tunaweza kuwasaidia ni kama vile kuwatoa katika yale mazingira ya kulala nje, mazingira ya kukosa chakula, mazingira ya kukosa mavazi, vitu kama hivyo.
Mm. Ndio.
So inaweza ikasaidia sana kwa yeyote yule ambaye anaweza akasema tu kwamba anataka nisaidie, unaweza ukasaidia kwa njia kama hiyo, vitu kama hivyo.
Mm. Mm.
Na ni kitu ambacho naweza akasema, na asante sana. Ya, tuko pamoja, ni vitu kama hivyo ya.
Asante. Kwenye maiki ulikuwa na mimi Rashidi almaarufu kama Chedi, na upande wangu wa kushoto alikuwepo ni Honore Balzac, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Ya, na nyuma ya kamera hapa nipo na director anaitwa kwa jina la Carlos, ndiye upo bila kwa kushirikiana na fundi mitambo wake Paulo Pogba ambaye anatokea kule upande wa kambini Nyarugusu, lakini kwa upande wake wa kulia director wetu Carlos anashirikiana na Z Le Pro. Asante sana ndugu mtazamaji, tutarudi kipindi cha pili. Chukua breki, tutarudi.